Bado tunaendelea kupata taarifa mbalimbali, lakini pia tunaendelea kupata mahojiano ya watu tofauti tofauti walioguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba wa Patrick Peter, mtoto wa kwake Rose Alphonse Nungu almaarufu kama Muna Love. Mimi naitwa Morris Mwang'ona na hapa nipo na mmoja kati ya watu special sana, kimsingi naweza nikasema hivyo, ni mastylish ama mmoja kati ya stylish ambaye alikuwa anamfanya Patrick amekuwa maarufu kutokana na muonekano wake. Bro, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi. Moja kwa moja unaweza kujitambulisha labda kwa majina watu wakufahamu vizuri. Najua wanakufahamu, lakini pia watu kutokea Masanja TV wanataka kukufahamu kwa ukubwa zaidi.
Ya kiukweli watu wengi mimi pia wananifahamu kwa jina la Nisham, lakini kwenye peji yangu ya Instagram natumia Nisham Smart, ambayo ni akaunti yangu pia imekuzwa kutoka kwa Muna Love, ambayo ile kuniposti kwa nikienda photoshoot na mwanaye, yani kumpeleka location za kufanya photoshoot, mara nyingi alikuwa ananisnap na akiniposti. That's why ndio maana watu wengi hata kwenye simu yangu ukiangalia watu wananipa pole sana, wajua mimi ni mtu wa karibu sana kwa Damuna.
Taarifa za msiba zilikukutia ukiwa wapi?
Nilikuwa nipo Life Club pale club, nipo kazini, nilikuwa na event yangu kila Jumanne pale nakuwa na event zangu zile naandaa za birthday, weekly birthday turn up. Sasa nilivyokuwa kwenye event pale, wakati watu wanapiga picha kwenye red carpet, nikashangaa tu Instagram RIP Patrick. Nikaona watu walikuwa wanamposti jioni kama anaumwa pole, sijui ugua salama sijui, lakini baadaye nikaja kuona ile picha, sikuiangalia kwa makini, ila baadaye nikashangaa simu ya kwanza, kuna mtu anaitwa Fatma yuko Mtwara akanipigia simu, pole sana kwa msiba. Msiba wa nani? Akaniambia Patrick amefariki. Ikabidi tena nifungue tena account. Kuangalia hivi naona Instagram yote imetrend Patrick RIP Patrick, upumzike salama sijui. Kiukweli ule mshtuko ulinifanya hata kuwa out of mood kazini pale. Ikabidi nichukue sehemu nikae peke yangu kwanza, nitulie kwanza, kwa sababu nikikumbuka Patrick nilivyokuwa nipo naye, hawezi kufanya photoshoot mpaka umtaje Nisham. Ukimwambia mtu mpelekee, sio anaweza kaa kameramani mzoefu mzuri, lakini Patrick bila mimi pembeni hawezi kupiga picha.
Na kwa tangu ameanza kuugua ameugua muda gani? Hii mara ya pili.
Ya hii mara ya pili naona sasa hivi inawezekana ikawa kama maybe yani kama mwezi mmoja na nusu au mwezi, yani hii raundi hii ya nyingine ambayo mpaka amesafirishwa kwenda huko kwenye.
Na chanzo ni yule mguu wa kulia ama ni kitu kingine kilikuwa maana stories za mitandaoni mara wanasema ni kichwa ni nini, ila bado hatujapata uhakiki sahihi nini hasa kimemuondoa Patrick.
I swear to my God, yani mimi mara mwisho pia najua nini mguu ambao ni kwa tatizo ambao aliofanyia operation ile ndio ulikuwa kwa sababu aliposafiri huko sikuwa na mawasiliano na Damuna until now, lakini mara mwisho niliwasiliana naye tulikutana, alikuwa anatafuta location kwa ajili ya nyimbo sijui ya gospel ile alikuwa anataka kufanya, akaniambia nitafutie nyumba nzuri, tukawa tumeishia kuwasiliana hivyo. Nikamuuliza vipi kuhusu Patrick, akaniambia Patrick kidogo ajambo. Yani hiyo ndio kauli ya mwisho, hakuniambia kama anaumwa kichwa au mguu unaendelea kumsumbua. Hiyo ndo mara mwisho kuwasiliana na Damuna, kama haijapita hata wiki 4, hazijapita wiki 3 nahisi mara mwisho kuwasiliana na Damuna kabla hajasafiri.
Amekuwa maarufu sana kwa muonekano, namna anavyotupia mavazi, minyoo, lakini pia yani ule uzuri ambao Mungu alikuwa amemjalia enzi za uhai wake. Unahisi pia wewe mchango wako ulikuwa ni mkubwa sana kumfanya Pati ang'ae zaidi?
Kiukweli kwenye labda ile muonekano wake na uzuri wake na nywele zake, mamake alikuwa anampenda kiukweli, yani all in all alikuwa anapenda pia apate mtoto wa kike, kwa sababu alikuwa anampenda Patrick na apate mtoto wa kike katika maisha yake. Mamake alikuwa anatumia jitihada nyingi sana kwa ajili ya Patrick apendeze. Anaweza akaenda akasafiri, yani akamnunulia hata mabegi 5 Patrick ya nguo, ingawa hata labda umri wake labda na miaka 5 tuseme, let's say ananunua hata zingine ambazo ziko na miaka 6, kwa sababu anajua fashion zinabadilika, anakuwa na design. Yani saa nyingine anaweza akanunua nguo nyingi akaniita Nisham, njoo tupange hii kiatu hiki na hiki kitaendana na hiki. Ndio maana hata Instagram yangu picha yetu ya mwisho nilipost tulikuwa tumevaa, mimi nimevaa t-shirt ina mistari mistari meupe na mekundu, yeye akavaa nyekundu, mimi nikavaa jinzi si nyekundu kitu kama hiko, na yeye pia akavaa jinzi rangi hiyo. Hiyo picha ye mwenyewe pia aliipenda kiasi kwamba hata katika ile simu ambayo alikuwa anachezea game ilikuwa hivyo ameiweka pale. Alikuwa anapenda sana kuniita Uncle Nisham.
Okay, kwa mara ya kwa mwishoni kabisa unamzungumziaje sasa Patrick badala ya mauti kumfika?
Yani
Unazungumziaje yeye kama yeye na watu waweze kukutazama hapa?
kwa sababu unavyosema namzungumziaje, kwa sababu nao hayupo hai. Sema kwa vitu ambavyo labda ni kwa ukaribu naye, ni vitu gani ambavyo nakumbuka mpaka vinanifanya nizidi kuumia, yani mpaka hatua hii. Patrick alikuwa ni mcheshi kwanza. Akiona huu wakati labda huyu hayuko kwenye mood ya kutaniana hawezi kukutania, lakini akiona hapa mimi naweza nikamtania huyo, ndiye anaweza akakutania. Patrick alikuwa ukimwambia acha anaacha, ukimwambia tufanye hivi anafanya. Yani afu pia kiukweli Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia, hawezi kufanya chochote mpaka aombe, sio kula, sio kuvaa, sio kutoka kwenye nyumba, sio kusafiri. Patrick anamkumbusha mama yake, mama tusali basi, mama tufanye hivi. Hata akiona wewe unaumwa unamwambia mimi Patrick najisikia vibaya, anakwambia wewe muombe Mungu utapona.
Naam, una neno lolote la mwisho?
Neno langu lingine labda nawatakia tu safari njema kutoka huko walipo kuja huko kuleta huo msiba. Sisi tupo na tutaupokea kama ifuatavyo. Tunausubiri tu msiba.
Taarifa za kufika tayari washatoa. Kesho saa ngapi?
Hawajatoa bado muda maalum wa kufika, lakini tunategemea kesho kufika.
Asante. Alikuwa Nisham huyo, ni naweza nikasema ni stylish ambaye alikuwa akihusika kwa kiasi kikubwa sana kumfanya Patrick aweze kung'aa kimuonekano, lakini pia hata zile picha ambazo alikuwa akionekana akiposti mara nyingi yeye ndiye alikuwa anampeleka huko kwenye Photoshop shoot.
Yeah.
Asante. Bado tunaendelea kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa hapa Mbezi. Morris ndio jina langu, tuko pamoja.
Masanja Television, we do gospel.